Kwa muda mrefu sasa wafugaji katika kaunti ya Kajiado wametilia mkazo biashara ya nyama. Hata hivyo, baadhi ya wafugaji wameanza kuacha mtindo huu na kugeukia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Denis Otieno anamwangazia mfugaji mmoja ambaye pia amebuni njia murwa kabisa ya kusaga lishe ya mifugo wake katika makala ya Kilimo Biashara.
Katika kitongoji cha Enkasiti eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado, Daniel Lepatei na mkewe wanapiga misamba katika boma lao huku wakikagua hali ya mifugo wao. Ni kawaida kwa jamii nyingi za Wamasai katika kaunti ya Kajiado kufuga ng'ombe kwa minajili ya nyama. Hata hivyo, Daniel na mkewe waligeukia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Kwa sababu tumesumbuka sana na kuhamahama, tuliona tubadilishe kilimo chetu kutoka kwa ng'ombe ya nyama na tukuje ng'ombe ya maziwa, kwa sababu nikiwa na ng'ombe wangu watano naweza amka kila asubuhi niwalishe, alafu nitoke nikuje asubuhi nipatane na wao na hakuna mahali watahama kwenda.
Niliona kwamba ni biashara mzuri, sababu area hii yetu watu wengi hawajaweka ng'ombe.
Baada ya kujihamasisha Nairobi kupitia mafunzo za kiufundi mwaka wa 2016, Daniel alipata ujuzi wa kuwafuga ng'ombe wa maziwa katika mazingira tofauti. Hata hivyo, mwanzo wa safari yake katika sekta hii haikuwa rahisi, kwani alipoteza ng'ombe 6. Hakuvunjika moyo, alitia bidii. Leo hii wawili hawa wanajivunia ng'ombe 31 katika shamba hili la ekari nusu. Kando na ufugaji wa aina hii, tunavutiwa sana na jinsi anavyotayarisha lishe ya mifugo wake. Kinyume na jinsi wafugaji wengine huwapa mifugo wao lishe moja kwa moja, Daniel na mkewe huisaga kwanza. Hatua ya kusaga nyasi kila siku imemwezesha Daniel kupunguza gharama ya lishe kwa zaidi ya 50%.
Kutoka saa 2 mpaka saa 4 ng'ombe zimeshiba na hazitumii nguvu mingi kutafuna ama kukula hiyo nyasi.
Lakini pale mbeleni tulikuwa na almost 41%, asilimia 41 ya spillage, yani ya wastage.
Na baada ya kazi yao kila siku, matunda ya jasho lao ni lita 160, huku wakiuza lita moja ya maziwa kwa shilingi 65. Hata hivyo, changamoto kuu kwa sasa ni kwa mauzo, kwani eneo la Kitengela halina chama cha ushirika kinachosimamia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.